Namba mbili, huku majirani, baada ya mwanamke mmoja aitwaye Hannah Benta, baada ya kuinua mikono na kumwomba Mungu na kuomba mashabiki, karibu shemeji, na kuomba mashabiki zake kwamba mimi naomba mnisamehe, na mimi pia kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, nilipoombwa samahani na mwanamke huyo aitwaye Hannah Benta, tuliweza kumsamehe tukafocus. Akaandika ukurasa mkubwa sana. Ghafla binuvu, mwanaume wake wa zamani aka Samira the Shillings, mwanaume ambaye hana akili kuliko wanaume wote, mwanaume ambaye anaibisha Wakisii kuliko Wakisii wote duniani, aliamua kuongea maneno yafuatayo, maneno ambayo ukiyasikia jirani tumbo litakuuma, maneno ambayo utasikia utamhurumia huyu Hannah Benta, kwa nini alikuwa amebeba mimba ambayo haina baba. Woto woto, mlete dada Samira ndani ya studio.
Bado umeshika mimba, mheshimu tu, hata kama ni nani, mheshimu tu. Yote nilikuwa nakutomba unapiga nduru huku na hawa hako hapa. Sasa zaidi unapiga nduru hapa, nakuja kuandika hapa maparagrafu mzito mzito mrefu mrefu. Tukitombana na wewe ukishika mimba wako, nataka wafanye nini sasa? Tukitombana na wewe hapo, ukipiga nduru hapo. Now you are coming here to tell them for what? Sasa unaambia hawa kufanyie nini? Tukitombana na wewe hapo, ukishika mimba hapo. Ukiniita daddy hapo. Hmm? Sasa hii imekuwa mbaya to an extent unaanza kusema hapo eti you are blinded by love.
Waliachana. Ole wako andike matusi hapa ni kublock. Andika matusi ni kublock. Waliachana majirani, waliachana wawili hao, na baada ya kuachana kwao, sitaki kufa majirani, unaelewa? Baada ya kuachana kwao mambo yakawa ni mengi. Sasa basi, ule mwanamke ambaye ni wachala, ule mwanamke wachala yule alikuwa analialia yule. Huyo mwalini kwani uko hapa na wewe unacheka kitu gani? Focus. Huyo sasa, huyo mwanamke alikuwa wachala huyo, alikuwa anaitwa nani? L. Akatafuta mmoja katika client zangu. Unajua mimi na watu wengi wamenizunguka, wananiombaga ushauri. Akanambia BOSSKHAN, huyu Miss L amenifuata. Nikamwambia nipatie evidence, nikapewa evidence. Amenifuata ili tuweze kufanya clout. Nikamwambia huyu, nikamwambia we kijana, mimi kama kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, focus na
You. And you haven't done anything wrong to them. You haven't done anything.
So tayari nikagundua sasa, kwa sababu najua wameshaachana na ule mwanamke mwingine ambao ni Dunia. Dunia sasa hivi amefocus na maisha yake, which is very good by the way sometimes. Unaona? Sasa huyu akatuletea kwa ujumla. Baada ya hapo mapenzi ya online yameanza ubujubuju ubuju. Hiyo yote ni njia ya kuja kumuumiza nani? Kumuumiza Dunia Duara. Dunia Duara naye ni nani majirani? Asiende akajitafutia wake King Master. King Master huyu mmoja akimwambia bujubuju, but mimi najua alikuwa anatania tu. Thank you Joker. So ndivyo kulivyoenda. Na ndipo hapo huyu Richard aliingia chini ya maji akatengeneza nyimbo Oh baby, oh baby, nikikupata sikuachi. Oh baby, tumetoka mbali mimi na wewe, hata wakisema oh baby, oh baby, mimi na wewe mpaka kiama kiama. Hiyo ndio nyimbo Richard alitoa, na baada ya hapo baby akaingia box, lakini sasa baby imekuwa baby le. Baby imekuwa baby le, mambo yamebadilika majirani. Baby imekuwa baby.
Hivyo ndivyo walivyoachana. Hiyo ni historia fupi ya mapenzi kilio. Nenda mwambie mwingine au nenda muimbie mwenzio, ni mdudu wa sikio. Sasa hiyo habari ni kamili. Naomba watu wote niingize kwenye mudi kidogo, kwenye mudi lazima. Thank you. Hey. Thank you. Oh my God. Abujubuju. Oh my God. What is this? My darling. Oh my goodness.
Nenda West Africa, I'm looking for love.
I love you guys. Oh my goodness.
It's all love.
What is this? Thank you. Huyu ni nani jamani? Oh my goodness. Oh, play. Wewe mwambie mwenzio ni mtoto wasikia kikinata usikie yoyo. Asanteni sana majirani, asanteni sana. My abujubuju, my ak walai, asanteni sana. Nawapenda sana. Asanteni sana majirani kuingiza kwenye mood. Hiyo ni historia fupi ya mapenzi kilio kutoka kwa majirani wetu ambao ni hao hapo. Naomba kufocus sasa. I love you too, abujubuju, and you know that. I love you too. Thank you, appreciate you. Mitoto upo au haupo? Ili ni focus na chai next. Na mitoto upo ni focus, maana kitabu changu kimejaa na muda ni mchache. Tap tap the screen guys. Tapuru. Mitotos kama upo tafadhali, na kama anahisi labda ulishamwaga, but nakumbuka ahadi umwage leo. Wewe ukiandika niko na sio wewe na kublock Olundi. Mimi naita mitoto zone, naitwa mitoto zi wewe. Sura kama bakuli ambao haina nani. Naita mitoto zi hapa. Mitotos. Sasa mnacheka nini? Kinachowachekesha kitu gani sasa? Moderator niangalie kama mitoto ziko hapo au kama hii chai ishamwagika aniambie. Kama ilishamwaga ni focus, but sipendi next time akirudi anatakiwa ajue masharti. Huwa nikipewa appointment natakiwa niende nalo. Na wale ambao subscription zimeisha, tafadhali na waomba Mungu awabariki sana muweze kusubscribe. Mitoto kama upo sema, kama haupo ni focus. Sababu wewe ulituahidi on Monday na leo ndio hiyo siku. Tuko Monday. Na mimi ukinipa time naandika kwenye kitabu changu. Sasa nikiandika afu mwisho wa siku haujitokezi, lazima nikupige fine. Eti mpigie simu. Uliambiwa nina namba yake. Mna kiherehere sana nyinyi kama chupi ya Diana. Mna kiherehere sana kama mchawi yule. Eti mpigie simu. Ningekuwa namuita hapa, ningekuwa na namba yake, ningewaambia mumuite hapa. Mumwambie akuje hapa. La sivyo atalipia appointment ya Monday. Hii ni Blue Monday. Natakia ni focus na mambo, nina mambo mengi. Mumfuate pale, mumuulize anakuja au haji, ni focus. Asinipotezee muda, time is money. Time is time. Na leo alisema ni holidays, alisema ni yeye. Fanyeni haraka sana, niko yani bado nina ule moto. Niko single guys. Kanyonge na shetani huko. Uko single kwa unakuja kutuambia azuu. Unataka kuja kutupa ukimwi tu for free. Wewe kameze dawa huko. Waliokuwa single hawajitangazi hapa. Niitieni mitoto zi hapa. Mitotos one. Huyo atanilipa, unafikiri anafikiri nacheza. Utanilipia time yangu. Chai lazima imwagike, na kama ushamwaga it's okay, but unatakia utii masharti. Mimi nikishaongea na mtu akanambia appointment na akapanda hapa kwenye madhabahu yangu, anatakia aje anieleze, hata kama atanipa excuse, ni focus.
Umeona sasa? Unaona wanawake hawa? Mpenzi wa Ochoti, nenda uniletee majibu. Mpenzi wa Ochoti kama uko hapa, nenda uniletee majibu, ni focus. We don't have time. Time is gone. Kizungu ndio hiyo hapo. Fami naongea. Ako kwa Okaro. Sasa si nimewambia muende pale mletee habari au? Afu nitamuona pale, excuse me. Ole wako nimkute mtu kwa inbox au nikikupata mahali mitotos utanieleza. Usinipe mambo ya excuse wakati ulitakiwa uniambie mapema kama hutokuwepo hapa. Okay, naingia kwenye mood. Napenda vibe yako bro. Ah, mimi kwa vibe yangu ni kama hiyo bwana. Uweze ni kubaya. Tuachane na hiyo mitoto, tuendelee tu focus. Aendelee kutotoa watoto huko. Mtu mwenyewe anajiita mitoto. Wewe mitoto wewe. Hebu ngoja nikuache. Naomba sasa niingie kwenye mood ya chai husika.
The West Africa
Kelele na wewe. Tu focus.
like this.
Haya, tuingie kwenye mood husika. Majirani, habari zenu, habari za kushinda. Mambo ni mengi, masaa ni machache ndani ya ofisi zetu kama kawaida. Kama hujatufollow, tunakuomba haraka sana kabla kuja kucha uweze kufollow akaunti ambazo unaziona hapa tukifocus. Asanteni sana. Team Tappers, naomba muongeze mafuta kidogo, tuko chini ya muda. Ongeza mafuta ukikanyaga tukiendaga. Asanteni sana. Naona mnanifollow ambao mmeingia. Baada ya mwanaume mmoja aitwaye Watermelon au mapaja kubwa aka Kolo amua kuingilia kati na kudai kwamba pia lazima pia aende majuu. Kolo kama mnavyojua ni mwanaume ambaye ameoa, lakini amesema kwamba ikiwa kuna mwanaume yoyote ambaye alitoka Afrika na kwenda majuu kwa njia ya mnyongano au ya kupiana utamu, lazima pia atafika. Nikamuuliza Kolo, how dare you kizungu, how your audacity, unaongeaje hivi wewe? Haiwezekani. Unasemaje utafikaje majuu? Akaniambia haiwezekani. Kuna mtu alienda majuu hapa kwa visa ya mwanamke. Nikamwambia ni nani mtaje? Akanambia ndo huyu hapa, ngoja nikupatie. Kolo, funguka yote kwa sababu uliongea mwenyewe, sikukushika shati. Woto woto, mlete Kolo.
Majuu aje si through mama. Huh? Si through mama.
Eh?
Na he has made it in life.
Eh?
Kwani ukalenda majuu aje si through mama.
Auka.
Huh? Si through mama.
Eh?
Na he has made it in life. Watu wa kijiji wanamtafuta wamroge. Na si ati hata kuna kitu maana inampeleka ni ngono. Mimi nawaambia ukweli, aenda ni tusi ni. Kwani ukalenda majuu aje si through mama.
Eh?
Huh? Si through mama.
Eh?
Na he has made it in life. Watu wa kijiji wanamtafuta wamroge.
Ah ah.
Na si ati hata kuna kitu maana inampeleka ni ngono.
Hapo hapo majirani, ndipo mwanaume huyo aitwaye kichwa pongolo au kichwa mapaja kubwa aka the client aamua kufunguka kwamba Auka alienda Amerika through mama, ngono na kunyonga zaidi ndivyo vilivyompeleka. Hata hivyo pia na yeye anajiandaa, ameingia kwenye biashara hiyo, lazima anyonge mpaka makende yaangalie juu, yapige somersault, lakini aingie Amerika. Tukifocus haraka haraka woto woto, tupeleke kwa habari namba 2. Huku majirani, baada ya mwanamke mmoja aitwaye Hannah Benta, baada ya kuinua mikono na kumwomba Mungu na kuomba mashabiki, karibu shemeji, na kuomba mashabiki zake kwamba mimi naomba mnisamehe, na mimi pia kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, nilipoombwa samahani na mwanamke huyo aitwaye Hannah Benta, tuliweza kumsamehe tukafocus. Akaandika ukurasa mkubwa sana. Ghafla binvu, mwanaume wake wa zamani aka Samira the Shillings, mwanaume ambaye hana akili kuliko wanaume wote, mwanaume ambaye anaibisha Wakisii kuliko Wakisii wote duniani, aliamua kuongea maneno yafuatayo, maneno ambayo ukiyasikia jirani tumbo litakuuma, maneno ambayo utasikia utamhurumia huyu Hannah Benta, kwa nini alikuwa amebeba mimba ambayo haina baba. Woto woto, mlete dada Samira ndani ya studio.
Bado umeshika mimba, muheshimu tu. Hata kama ni nani, muheshimu tu. Yote nilikuwa na kutomba unapiga nduru huku na Hawa hako hapa sasa hii unapiga nduru hapa, unakuja kuandika hapa maparagrafu mzito mzito mrefu mrefu. Tukitombana na wewe ukishika mimba wako, nataka wafanye nini sasa? Tukitombana na wewe hapo, ukipiga nduru hapo. Now you are coming here to tell them for what? Sasa unaambia hawa wakufanyie nini? Tukitombana na wewe hapo, ukishika mimba hapo. Ukiniita daddy hapo. Sasa hili imekuwa mbaya to an extent unaanza kusema hapo eti you are branded by love. Branded by which love? Which love did I give you that branded you? Maybe you were branded by money, not love.
Majirani, kulikuwa ni kubaya, akisema kwamba tulipokuwa tukifanya mapenzi tukipeana utamu, hawa watu ambao unaomba samahani hawakuwa. Majirani, hii inakuonyesha wazi kwamba dada Samira hakutaka huyu mwanamke aendelee kufocus, hakutaka huyu mwanamke aendelee na maisha yake, hakutaka huyu mwanamke awe na marafiki tena. Baada ya hapo hakuishia hapo, aliendelea. Woto woto karibisha punguani.
Tuheshimiane. Other than that, tuheshimiane. Tuheshimiane, baby girl. Ni venye tu nilikuwa na jambo on another call. I have to go guys, but I'm coming back. And I'm coming back in the moment enda kwa profile yangu huko muangalie. Like seriously. Baby girl, you forget so easily. You forget so easily. You don't play with somebody who knows you so well. Play with people that hawajai kuona wenye wanakugifting huko TikTok. See mimi I'm a different breed. And I fight to win. I don't fight to lose. I fight to win. I don't fight to lose. In a while, I've given you very crucial information you should read on my account. I've sent you, I've posted for you some things you guys you should be thinking about as we have this conversation. Na msiniite mbaya mimi kwa hii.
Uchi.
Nimechokozwa. Na I'm going to fight back and I'm going to fight really, really, really bad.
Nitakumwanika uchi. Nitakumwanika.
After nitauma na nitauma vibaya sana.
Baada ya hapo mwanaume huyo dada Samira aamua kuitisha kikao cha ghafla na kudai kwamba atamwanika Hannah ipasavyo na watu wasimlaumu. Kama mnavyokumbuka majirani, 2 months ago niliwahi kumwaga chai nikisema kwamba kuna video za aina ya uchi ambazo zipo ambazo dada yetu alikuwa anatishiwa amani, na safari hii baada ya kusema kwamba liwalo na liwe, akitaka amwage akitaka simwage, twende nalo, ndipo anamtishia kwamba eti atajuta maisha yake yote. Hakuishia hapo, aliendelea. Mwana Isaya mtoka pabaya, endelea kufunguka. Unatuaibisha bwana, unatuaibisha si wanaume. Chukua maiki.
To Kenya, already walikuwa wamekosana na kina Sheri na kina mimi, mimi sijui venye walikosana. I was not part of it. I was not there wakikosana. Mimi sikukuwa na yeye wakikosana na marafiki zake. I was not there. Mimi I've never told her that wakosana na rafiki yake hata mmoja. None of them. Ni wakati nilikuja nilipata wamekosana na Sherry. Mimi sikujua venye walikosana na Sherry, ni nini walikuwa wanakosania na yeye. So hiyo ujinga yote trying to shift the blame to me that I'm the one who did what, sijui nilimfanyia nini, sijui alikuwa stupid sijui nini, anaropoka ropoka akifungua mdomo yake kama ng'ombe, sijui yenye nonsense.
Majirani, ndivyo kulivyoenda, vitisho vikawa vingi, mambo yakawa ni mengi, but hatuelewi kinachoendelea ni kitu gani chini ya maji. Aidha, sogea kiti cha mbele niueleweshe kwamba Wakisii popote mlipo, mkae kikao cha mbele muweze kumuongelesha huyu jamaa yenu, kwa sababu anasababisha kabila la Murima Kisii kuchafuliwa. Mwanaume ambaye ni childish, mwanaume ambaye alimuingiza udemu kwenye mkenge, kwenye choo cha kiume. Mwanamke ameshajitambua na hapo mambo yameharibika, hataki kuamini kwamba mimba ilitoka. Aidha ni majirani, leo mambo yalikuwa ni mengi. Mpasuka macho aka Mwiti aliamua kufunguka zaidi na kitueleza, akiniambia baba lao, unafikiri Hannah Benta ni mpumbavu? Hannah Benta ni mwanamke wa kustreet, ni mwanamke ambaye anajielewa, ambaye anajua nini anachokitaka. Huyo ni mwanamke ambaye anaelewa mboka ni kitu gani. Nikaambia Mwiti, usinipe tu maneno, nipatie evidence. Mwiti aliongea maneno yafuatayo. Woto woto, karibisha Mwiti atupe habari kuhusu Hannah Benta.
Hata ukiona tu hivi anaweza nini, anaweza pata mimba ya mwanaume sahi. Hannah is for the street.
Hannah Benta is for the street ule. Ule atapata mimba akiwa na 31 huko 32. Nadhani anani fala. Sasa yako mboka mboka left, right and center. Akomboka left, right and center. Una ni nini? Hello, yes.
Hayo yalikuwa ni maoni ya Prince Mwiti aka Mpasuka Macho akitueleza ya ukweli kabisa ya moyoni. Naomba wotowoto uniingize kwenye mood nikifocus na power. Guys. Asanteni sana DJ Wotowoto. Baada ya vikao virefu, Pasta Ng'ang'a atishiwa maisha na huku kumfungia runinga zake au kanisa lake na mambo mengi ambayo yanaendelea chini ya maji. Pasta Ng'ang'a kaniambia watu wasinichezee akili. Mimi ni Gen Z, mimi sio mzee. Wananitukana mimi ni mzee lakini sio mzee, najitambua. Pasta Ng'ang'a alikuwa na maneno mengi ya kuelewesha mpaka nikapewa ujumbe kwamba nifikishie majirani wote waweze kutambua. Pasta Ng'ang'a, mheshimiwa komanda, karibu tupatie maneno ya busara.
Nimechukia funga TV, live.
Pasta Ng'ang'a, ongea haraka haraka, muda ni mchache.
Funga sasa hii si niko si ni live. Ninaona watu wanaingia. Funga. Funga hata hii ingine. Ai wenda. Tulikuwa na Michuki. Tena nyinyi hamjafika Michuki na Biwott. Hao walikuwa wakikohoa unaitika na wakaenda wakatuacha. Hata wao utaenda tu. Kwani unabakisha nini?
Ruto huyo.
Nikauliza nani atakufa leo ningesema. Ama nimtaje? Nimtaje?
Taja.
Ah, mtanitairisha. Uzuri yangu ni kuchamka mwenyewe tu. But anyway, unajua kuna milango itafunguliwa na ubaya. Kuna milango itafunguliwa na ubaya. Usione tu ubaya kama itamaliza na ubaya. Ah ah. Hakunanga. Hatunanga hiyo sisi, hakuna. The end of the day, maandiko, the end of the day Mungu ataonekana.
Amen.
Nyoka ikawa zinauma watu.
I know. Asante sana Pasta Ng'ang'a, naomba uniingize kwenye mudi, twende nalo, nipeleke Siato kidogo, twende nalo Pasta Ng'ang'a.
Leo nimeondoka. Leo nimeondoka.
Twende nalo majirani.
Baba yangu